Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu na roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Imba nafsi yangu tamani, na roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu tamani, na roho yangu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, imba nijaze,
Mshukuru Yesu. Mwambie Yesu ninakushukuru. Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana asante.
Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Ni wasaa mwingine Bwana, ni wasaa mwingine Bwana, tunakwenda kulipokea neno lako, neno lako la uzima, neno lako la uzima, neno lako la uzima. Ponya, fungua, bariki, inua roho zetu, maisha yetu, kwa jina la Yesu. Tujaze, tujaze, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena uwepo wa Roho Mtakatifu, tufunike tena, tufunike tena, tufunike tena, tufunike tena, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Inua, inua, fungua, bariki watu wako kwa jina la Yesu, tumishi wako kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Tuko tayari Bwana, tuko tayari kupokea neno lako la uzima, chakula cha kweli, chakula cha uzima, chakula cha kweli, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, ukaponye, ukabariki watu wako kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, tumishi wako Bwana, hakika utakwenda kusema naye kwa jina neno la uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Urejeshe, turejeshe furaha ya wokovu, furaha ya wokovu, furaha ya wokovu, kama ayala ayatamanivyo maji ya mto. Tunakutamani, tunalitamani neno lako, tunalitamani neno lako, utushibishe tena, utushibishe tena kwa jina la Yesu. Karibu Baba, karibu Mwana, karibu Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen. Amina, amina, amina. Nisikie makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu Edward, karibu kwa jina la Yesu. Shangilia kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Makofi hayatoshi. Haleluya, amen.
Haleluya. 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 Nawapenda. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Siwapendi kwa sababu nawafahamu, ninawapenda kwa sababu mnamjua Yesu. Haleluya. Nasi tuna ushirika katika mwili mmoja wa Yesu Kristo. Hatuna budi kupendana. Keti kwenye kiti chako. Napenda kumshukuru Mungu aliyenipa neema na uzima asubuhi ya leo. Yeye ndiye chanzo cha uhai wangu. Ndiye chanzo cha uzima wangu. Ndiye chanzo cha wokovu wangu. Ndiye chanzo cha karama yangu. Haleluya. Napenda kuishukuru madhabahu inayoongozwa na baba yetu Askofu Eliasafi Matayo, ambaye ameniamini siku ya leo. Siwezi kueleza mengi, lakini napenda kumshukuru japo hayupo. Sitaki unafiki. Haleluya. Napenda kuwashukuru kanisa kwa sababu mmekuwa pamoja nami toka Jumatano. Lakini nina neno moja nataka niseme juu ya kanisa. Ninalo neno moja kwa kanisa. Neno hili limekuwa likinisumbua sana sana sana. Kila nikikaa naambiwa liambie kanisa. Ningeliweza, nilitamani nikae katika anga ili dunia nzima ielewe. Lakini nataka niliambie kanisa. Msingi wa kanisa upo katika maombi. Kanisa lenye nguvu linaongozwa na maombi. Nielewe. Kanisa sio ili jengo. Kanisa ni nyie. Haleluya. Kanisa lolote lenye nguvu sio linaloongozwa na kuimba au kuwa na mahubiri. Kanisa lenye nguvu ni lile lenye nguvu ya maombi. Haleluya. Kanisa ni wewe.
Kama mtu asivyoweza kuishi pasipo kula na kunywa, kama vile mti usivyoweza kukua pasipo kuwa na maji na jua, ndivyo Mkristo yoyote hawezi kukua kama hana maombi. Haleluya. Haleluya. Msinichukie. Mwezi wa 6 nilikuwa katika maombi ya siku 7 ya mfungo. Siku ya Jumapili, siku yangu ya tatu ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, nikasikia sauti ikiniambia wana kikao kuzimu wakijadili kuhusu kanisa. Ile sauti ikapotea. Siku baada ya siku mbili, siku ya Jumanne majira saa 10 jioni, ile sauti ilikuja tena, wana kikao kuzimu wanajadili kuhusu kanisa. Ile sauti ikafululiza ikisema, jambo la kwanza wanajadili kwa sasa ni mchungaji gani mwenye nguvu anayesumbua kuzimu. Kuzimu ipo, kuzimu ni halisi, kuzimu sio story, sio hadithi za kufikirika. Wanajadili mchungaji gani mwenye nguvu kwa sasa anayesumbua. Jambo la pili, wanajadili mshirika gani mwenye nguvu kwa sasa anayesumbua. Jambo la tatu, ni kanisa gani lenye nguvu kwa sasa linalosumbua. Sija nakupa mchanganuo. Mchungaji kwa hapa baba yetu Askofu Eliasafi ndiye mchungaji. Amina. Wanachoangalia ni hichi, kama hawa wako wangapi kwa sasa, na ni nani ambaye ana nguvu ya mamlaka, akizungumza jambo kuzimu inaharibikiwa. Sauti yake inaleta uponyaji kwa watu, sauti yake inavuta watu kwa Yesu Kristo. Ni nani kwa sasa? Kwa sababu kila zama huwa na mtawala wake. Ni nani ambaye anachipukia, mchungaji anayechipukia na kuja kwa nguvu? Wanajadili ili wamzimishe apowe. Haleluya. Tampiga mchungaji naye kondoo watatawanyika. Wakishamkamata mchungaji, wewe sio kitu tena. Aliponiambia kwa mshirika, nilikuwa najua nguvu ya rohoni ni ile ya kutoa pepo. Ukisema toka, pepo linakutii. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu mnatoa pepo, furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Kiwango cha nguvu hakipimwi katika pepo, ni ule utakatifu. Wewe una nguvu kama aliyokuwa nayo Eliasafi, ila tumetofautiana tu vipawa na kalama. Haleluya. Jambo la tatu, kanisa lenye nguvu. Manake ndani ya kanisa mchungaji anaweza asiwe na nguvu sana, wala ndani ya kanisa hakuna mshirika mwenye nguvu, lakini ule muunganiko wa maombi ambalo linalo kanisa kati ya waumini pamoja na mchungaji, wanapofanya kitu kwa pamoja wanavuna, kuzimu inaharibikiwa. Maombi yao yana nguvu kubwa ya kuleta ushawishi katika ulimwengu. Haleluya. Akaniambia, liambie kanisa lidumu katika maombi. Tazama nakuja, niko karibu. Waambie wadumu katika maombi. Haleluya. Neno hili limekuwa likinisumbua sana kuzungumza na watu. Yamkini unaweza usinielewe. Dumuni katika maombi. Ili uwe mhubiri mzuri unahitaji maombi. Uwe mwimbaji mwenye nguvu unahitaji maombi. Hata nyimbo unaweza ukaimba, hata usipoomba ukaimba, ukiwa na nguvu ya Mungu kaimba, mtu akafunguliwa kule pepo. Haleluya. Lakini hata uweze kudumu katika wokovu wako unahitaji maombi. Ukisoma Matendo ya Mitume yote ile kuanzia kwanza mpaka ile yote unamaliza, anasema kanisa lilikuwa likidumu katika maombi.
Lilidumu, hakuna mchungaji. Maombi ndiyo kitu ambacho hakihitaji karama, hakina karama. Ubiri ni karama kama huna uwezi. Kuombea mgonjwa akapona ni karama kama huna uwezi. Kutoa pepo ni karama. Wakorinto wa kwanza 12:1 anaeleza habari za karama, lakini swala la maombi halina mjadala. Mzee kwa kijana, mkubwa kwa mdogo, maombi ndiyo msingi wa wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno hili ni ajabu. Simsemi mtu, simsemi mtu. Niliumia sana siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa, wakati tunaomba. Mmepata mchungaji mzuri sana, nawaambia. Mmepata mchungaji mzuri. Mmepata mchungaji mzuri. Mchungaji ambaye anawafanya muombe. Anawaambia watu ombeni. Ombeni. Nimekaa kwa siku hizi chache, nimekopi kila kitu, najitahidi kukopi. Mimi ni mtoka mbali, nimetoka Arusha. Nimemfuata Elia Safi. Nimetoka Arusha, nimemfuata Elia Safi. Unaweza usielewe. Nimepata baba mzuri anayehamasisha katika kuomba. Dumuni sana, fateni sana nyayo zake. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Hatumtafuti kwa maombi, hatumtafuti kwa kuja kanisani, tunamtafuta kwa maombi. Hakusema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa na hata zama zijazo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Huwezi kuwa na nguvu kama huna maombi. Usitafute kutoa pepo. Lenki yako ulimwengu wa roho inaeleweka hata kama usipotoa pepo. Jifunze katika kuomba, jifunze kuomba, jifunze kuomba, penda kuomba. Sikiliza, jana tumemaliza ibada jioni wote tumetawanyika, nikaenda nikafukulia, nikamwambia ndugu Tilo, naomba funguo nikaombe. Nikarudi tena peke yangu mimi kuja kuomba, sikuwa na ajizi. Kuna maombi ya kanisa kama ambavyo baba alikuwa anatuongoza hapa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, tunavunja, tunaharibu. Haya ni maombi ya kanisa. Amina. Lakini baada ya hapa ni kipi ambacho unaenda kutengeneza? Unapokuwa nyumbani unatumia muda gani kuomba? Si ajabu Mkristo leo, Mkristo tena sio Mkristo, mlokole anatumia kwa siku kuomba mara moja au mara mbili, tena anavizia wakati wa kula, na maombi yenyewe ni haya: Baba, katika jina la Yesu bariki chakula hichi, amen. Hiyo ni sala ambayo hatujafundishwa, lakini walokole wote tunaijua. Baba, bariki chakula hichi, amen. Ni kweli umebariki. Yana impact gani kwako? Kuna vifungo kama huwezi kuomba haviwezi kukuachia. Pasina maombi ni rahisi kutekwa na adui ukaangushwa. Utaona wokovu ni mzigo kwako. Haleluya. Haleluya. Dumu sana katika kuomba. Tafute Mungu kwa juhudi. Mungu sio mchoyo. Mungu sio mchoyo. Jitihada zako. Nirudi kwenye mfano mwepesi wa shule. Mwanafunzi mvivu kusoma, asiyetafuta maarifa kwa bidii, asiyetumia muda wake wa kutafuta maarifa. Mnaelewa kwa sababu darasani mmeenda. Haleluya. Halikuwa neno langu la leo. Hilo halikuwa neno langu. Ila nimewiwa sana kusema kitu hichi. Na nawiwa kila siku kusema kitu hichi. Kwa sababu ulimwengu ambao tunaishi upo mwishoni. Sikuweza kujua hata mimi kwamba tupo katika nyakati za mwisho. Shetani anataka kuvuna sana watu kwa kadri ya nguvu na uwezo ule anaotumia aliopewa. Hatujui Yesu anakuja saa ngapi. Hatujui.
Maana kila kitu kimekuwa wazi. Imebaki utimilifu. Umebaki muda mchache. Yamkini hata sasa pande inaweza kalia. Jiulize utakuwa wapi? Unakuja kutuwakilisha? Unakuja kutuongezea idadi? Ogopa sana. Siku ile watu wanaenda mbinguni, wanamuona Yesu, halafu wewe unakataliwa. Unakataliwa. Watakushangaa, hata shetani atakushangaa, atakwambia ulikuwa unaenda kanisani kufanya nini? Kwa sababu ulilala, haukupenda maombi. Tumia muda wako kuomba. Tumia sana muda wako. Hakuna aliyefanikiwa bila kulipa gharama. Hakupo. Yesu Kristo unauona na uyesu wake ule ule uyesu aliokuwa nao. Ule uyesu ambao ndani yake alikuwa na namna ya uungu, sio uungu tu, alikuwa ni Mungu kamili aliyevaa mwili. Alikuwa na desturi ya kuomba mpaka siku anaenda msalabani. Anasema alikuwa Getsemani akiomba bustanini. Wewe ni nani hata usiombe? Dumu sana katika kuomba. Haleluya. Rudisha masikio yako, rudisha moyo wako na fahamu zako. Sasa somo la leo linasema upumbavu wa Mungu dhidi ya hekima ya mwanadamu. Somo linasema upumbavu wa Mungu dhidi ya hekima ya mwanadamu. Sijakosea. Upumbavu wa Mungu dhidi ya hekima ya mwanadamu. Nipe masikio, nipe muda, nipe ufahamu wako ili upate kuelewa nachokizungumza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 25. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza sura ya mstari wa 20 na wa 25. Anasema, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zama hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Fundi mitambo, naomba sio nipunguzie besi, sijui nini, naona ni kali kidogo. Ni balansie ili nisikie vizuri. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwa Wayahudi ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mstari wa 25 ambao ndio chanzo cha somo letu. Anasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko wanadamu. Haleluya. Mwandishi anaanza kwa kusema, yuko wapi mleta hoja wa zama hizi? Yuko wapi mwandishi? Yuko wapi mwenye hekima? Anapozungumza mwenye hekima, anazungumza watu wenye akili, ni wasomi sana, wanaoweza kuielezea dunia jinsi ilivyo. Wamesoma, kwa lugha nyepesi tunawaita majinius, wagunduzi wa ndege, wa simu, madaktari. Namba niamshe wa nyuma huko. Amka binti, bado asubuhi. Anauliza, yuko wapi mwenye akili? Yuko wapi mleta hoja? Manake mtu anayeweza kajieleza, anayeweza kusimama mbele za watu wengine wakashindwa kupinga neno lake. Yuko wapi? Anatafuta yuko wapi? Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara. Neno ishara wanataka miujiza. Miujiza ni mauzauza. Kwa lugha nyepesi ni kwamba miujiza ni nguvu inayotenda kazi kinyume ya fahamu za mwanadamu. Haleluya. Haleluya.
Hili ndio kanisa ambalo limejaa sasa. Wanatafuta miujiza, hawamtafuti Mungu. Lakini pasipo kujua chanzo cha muujiza wa kweli ni Yesu Kristo. Wayunani wanataka hekima, maarifa. Wanamchunguza Mungu kwa kutumia akili. Wanamtafuta Mungu kwa kutumia maandiko, kwa udadisi wanamtafuta. Lakini Paulo anasema, lakini Mungu alipenda kudhihirisha wale waaminio. Alipenda kujidhihirisha kwa wale waaminio, sio wanaotafuta ishara, sio wanaotafuta miujiza, sio ambao wamesoma sana, sio wenye akili sana, lakini wale waaminio wanaoamini neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema ulimwengu usipomjua Mungu, lakini Mungu alijidhihirisha kwa wale waaminio. Maana upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu ya mwanadamu. Mungu hatuwezi kumwelezea kwa nguvu za mwili, kwamba katazama tu huyu ana nguvu ya Mungu, ama kwa udadisi wa fahamu zetu. Lakini Mungu tunaweza kumwelezea kwa namna ya imani. Tunaweza kumwelezea kwa imani. Tunaamini Mungu aliumba ulimwengu. Kwa imani tunaamini Mungu alimfanya mwanadamu kwa mavumbi. Ni imani. Kwa imani tunaamini Mungu aliweka mipaka katika bahari. Robo tatu ya ulimwengu ni maji tupu. Lakini kwa nini haiwezi kuiharibu theluthi iliyobakia? Ni kwa sababu Mungu kwa imani aliweka mipaka kwamba bahari ishie hapa, nchi kavu itaanzia hapa. Hiyo ni imani. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kumweleza Mungu kwa kutumia tu udadisi kwamba nimesoma darasa la kwanza nikamaliza, sasa hivi na PhD, kwa hiyo kama nimesoma PhD nina uwezo kumweleza Mungu. Hapana. Lakini unaweza kumweleza Mungu hata kama ni darasa la kwanza failure. Ukiamini, ukimchunguza katika maandiko yake, unaweza kumwelezea Mungu. Ninaamini wako watu wanaomwamini Mungu na hawajasoma, lakini wana uwezo wa kumwelezea Mungu. Nilikutana juzi na mwanafunzi mmoja wa chuo mwaka wa pili, akaniambia, mtumishi, mambo haya wewe umeweza kuyajuaje? Nikamuuliza, abo, na wewe unasoma ni mwaka wa pili chuo, halafu huwezi kueleza, huwezi kuyajua? Kwa sababu anajua Mungu yupo katika elimu, Mungu yupo katika sayansi, lakini Mungu yupo katika imani. Biblia inasema alipenda kuwafunulia, aliwafunulia wale walioamini jina lake. Haleluya. Sikiliza, Mungu anapokupa bima, siwezi kuelezea labda kuhusu bima, mimi sijakata na sijawahi kusoma, lakini huwa anasoma kwenye mabango bima. Alama ya bima ni mwamvuli. Asilimia kubwa ndo nimekuwa nikiona kwamba inakukinga, kwamba inakulinda. Bima inahusika na mambo ya mwili, mambo ya mwili inahusika kwamba kata bima, ukiumwa mtoto wako tutamponya, au mke wako tutamponya, au wewe tutakutibia. Wamekupa bima ni ya mwili. Ukiibiwa ukapata janga, biashara, kampuni yako tutakugarantia. Wanakupa bima, lakini zile bima za kibinadamu zina kiwango cha fedha, zina kiwango cha nini? Cha fedha, lakini hakiwezi kushughulika na mambo ya kiroho, kinashughulika na mambo ya kimwili tu. Lakini tofauti na bima ya Mungu ambao ni wokovu. Mungu anapokupa bima anakupa guarantee, anakupa guarantee ya kimwili na anakupa na guarantee ya kiroho. Anakufunika kwa bima ambayo hahitaji kugoshiwa kwa shilingi. Anakupa bima ya mwili. Anasema mimi ndiye Mungu nikuponyaye. Huhitaji kutoa senti kwamba nitoe shilingi daktari, ni magonjwa yangu hapa, sasa huwezi kupona mpaka isha hapa, mfanyie mgonjwa wangu operation. Lakini Mungu anaweza kukuponya hata usipotoa hela. Yeye anaweza kukupa guarantee ya magonjwa makubwa makubwa, Sio kwa sababu ya hekima, sio kwa sababu ya maarifa, sio kwa sababu ya elimu, bali anakupa guarantee ya uzima ni kwa sababu ya ule upuuzi wa wanadamu, yaani upumbavu wa Mungu ndio wenye hekima. Una hekima zaidi ya hekima wa wanadamu. Imani, imani, imani ndio msingi wa bima ya Mungu. Ni jambo jepesi sana, jambo jepesi. Ukisoma kwenye Yohana 11:23, Yohana 11:23, ana jambo jepesi. Yesu anasema, sikiliza, aniaminie mimi hata kufa. Unaweza kuwaza upumbavu kichwani? Ni msomi gani ambaye unaweza kumwambia hivyo kwamba aniaminie mimi hata kufa? Nani asiyekufa? Wakati Yesu anazungumza haya maneno, anazungumza katikati ya Mafarisayo, watu wasomi walioenda shule. Aniaminie mimi hata kufa. Simple kabisa. Ni mwenda wazimu, unaweza kuwa ni mwenda wazimu huu. Lakini hajapokufa ataishi tena. Unaweza kuona hiyo bima ilivyo? Unaweza kutafakari hiyo bima? Kufa, lakini ukifa unaishi tena. Unaweza kuiamini hiyo bima ukaielewa, lakini katika sayansi huwezi kuielezea, katika physics haielezeki, katika biolojia haielezeki, katika mathematics haielezeki. Lakini Mungu anakupa bima ya rohoni, anakupa bima ya mwilini. Haleluya, haleluya. Kiwango cha Mungu katika utendaji kazi hakipimwi kwa yale yanayoonekana. Kiwango cha Mungu cha utendaji kazi hakipimwi katika yale yanayowezekana. Lakini kiwango cha Mungu katika utendaji kazi kinapima kwa yale yasiyowezekana, kinapima katika yale yasiyoonekana. Yanayoonekana, malaria. Malaria una shida, unaenda kumpa nesi, hauna hata ya daktari, unampa nesi, anakufanyia matibabu, anakupa dawa, anakuandikia, umepona. Oh, ninaumwa kansa. Ukienda Muhimbili, hela yako tu inazungumza. Hayo manake yanawezekana, yapo ndani ya uwezo wa mwanadamu. Lakini unakwenda hospitalini, wanafanya check up ya vipimo vyao, wanatazama, nasema hapana, ugonjwa tumeshindwa, dada, pelekeni sehemu nyingine. Wamekupa bima kabisa kwamba hichi hatuwezi. Ama unaweza ukawa na bima ya NSSF. Mwisho wa siku unaenda hospitalini, wanakuambia sikiliza, bima uliokata na kiwango cha fedha na utibabu yako haviwezekani, kwa hiyo unahitaji bima kubwa zaidi. Lakini Mungu anakupa bima isiyoshindwa, anakupa bima isiyoshindwa, anakupa bima yenye nguvu, anakupa uhakikisho kabisa ya kwamba yoyote aniaminie mimi lazima. Haleluya. Hatujapata kusoma Yeremia 33 mstari wa 3. Anasemaje kwenye Yeremia 33 mstari wa 3? Anasema hivi, niite alafu na mimi naitika. Ni simple tu, yani hauhitaji kutumia nguvu. Yani anakuambia kama utani. Sikiliza, labda unaweza usijue kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ni kama wewe na rafiki yako. Yaani kuna wakati Mungu anaweza kuwa rafiki yako, mnapiga naye story, sio kwa kuongea kama ninavyoongea, ndani ya fahamu zako, ndani ya nafsi yako, katika moyo wako, katika neno lake anakupa kitu simple. Wewe niite, alafu nami nitaitika. Kwa nini? Yeremia 23:23 anasema mimi ni Mungu niliye karibu sana, sio niliyo mbali. Yaani ni kitu simple, lakini kwa kutumia hekima na ujuzi wa kibinadamu haiwezekani, lakini kutumia ujuzi na hekima ya kiroho, yani imani, inawezekana. Haleluya, haleluya. Niite nami nitaitika. Halafu nikishaitika, hata usipozungumza, haujasema, mimi ninachokifanya na kuonyesha mambo makubwa na kuonyesha mambo magumu, yale usiyoyajua, yale yaliyozidi kiwango cha fahamu za wanadamu, alafu mimi hapo ni Mungu, ndipo ninapofanya. Haleluya, haleluya.
Jambo gumu kidogo. Ni jambo gumu kidogo la kufikirika. Ni jambo gumu ambalo haliwezekani. Yaani leo huwezi kukaa na Profesa Magamba ukamwambia hicho kitu hata kuelewa. Mimi bahati Mungu amenipaga neema, sijaumwa sana. Siwezi kutaja madaktari, hata waziri wa afya simjui. Lakini huwezi kukaa na waziri wa afya akakupa hicho kitu ukamwambia kikaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu ni imani, ni ile hekima ya kibinadamu. Lakini mimi nazungumza katika upumbavu ule wa Mungu. Yaani kama huwezi kuwa mpumbavu, hauwezi kufanikiwa. Yesu anasema maneno simple. Sikiliza. Baba alipenda kuwafunulia siri zake watoto wadogo, afu akawanyima wenye hekima ya dunia. Ni kitu simple sana. Yaani ni kama kamchezo fulani tu. Ukijifanya wewe ni mtu mzima, nakwambia wokovu ni mzigo. Ukitaka kuona wokovu ni mzigo, jifanye umekuwa. Una miaka 45 umekomaa. Lakini ukichukulia kama mtoto, ukaishi kama mtoto. Yesu aliposema ufalme wa mbinguni ni watoto, hakumaanisha watoto wanaonyonya. Haleluya. Alimaanisha wale watoto wa kiroho. Ni ajabu sana. Mwaka huu nilikuwa ni kule kijijini, nilikuwa tunaalikwa kijijini, kijiji fulani cha jirani, nilialikwa kwenda kufanya semina kwenye Pasaka mwaka huu. Siku ya mwisho wakati naondoka, alinifuata mtoto mmoja almost wa darasa la 3 la 4. Aliniuliza hivi, mbona sisi watoto tunaweza tukagombana sasa hivi halafu tukasameana bila kuombana msamaha, lakini nyinyi wakubwa mkigombana hata muombane msamaha haiwezekani? Nilishindwa kumjibu yule mtoto. Nipo madhabahuni. Sasa nilimjibu, nilishindwa. Watoto ukiangalia ni kweli wakigombana wanapatana. Hakuna hata mmoja atakayemwambia, "Oh, naomba unisamehe Bwana, unajua pale ni shetani." Lakini sisi watu wazima ndio shetani anatupitia kila siku na bado umeokoka. Yesu akasema kama watoto wadogo, lakini sio watoto, amesema kama. Katolea nini? Mfano. Hivyo hekima ya imani inahitaji aina fulani ya utoto ndani yake. Yaani uamini yale ambayo hayawezekani. Amini yasiyowezekana. Daktari amekupima, amekwambia hauwezi kupona. Tumeangalia tatizo lako, hauwezi kuzaa ama huwezi kushiriki tendo. Wameangalia kibinadamu, kisayansi. Lakini Mungu anakupa bima ya kwamba wewe ni mzima. Unachohitaji nguvu ya imani. Anakupa bima ya kwamba mwakani majira kama haya, ingawa una miaka 90, mimi nakupa bima Mungu, mwakani majira kama haya unazaa mtoto. Haleluya. Anakupa bima. Anakupa nini? Bima. Hebu tusome wa Marko sura ya 9. Uone. Kitabu cha Marko sura ya 9. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Yesu anasema, Yesu akamwambia, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminie. Yesu anasema tu jambo simple. Fikiria kama wewe ni mzazi, umeenda kwa daktari, alafu anakuambia tu ukiwezekana yote yanawezekana kwake aaminie. Ni baba ambaye alikuwa amechoshwa na mateso ya mtoto wake, katembea huku na huku akitafuta wauguzi wamponye mtoto wake, ikashindikana. Lakini anampeleka kwa Yesu, anasikia Yesu anafanya miujiza, anaponya, anamwambia sikiliza, ukiamini yote yanawezekana katika yeye aaminie. Ni kitu simple tu, ni kitu simple. Imani hainunuliwi, imani hainunuliwi kwamba na kiasi kadhaa imani yangu inanitosha, imani ya 10,000 nipate kwamba vitu cha 10,000. Hapana, hizo ni bima za kibinadamu. Kwamba imani yangu ni ya milioni, hapana, hizo ni bima za kibinadamu. Haleluya. Lakini bima ya Mungu anachotaka tu imani. Unaamini? Kitu simple tu, unaamini?
Imani tu inaweza kukutoa. Imani inaweza kujenga daraja ambalo Mchina hawezi kujenga. Haleluya. Haleluya. Imani ni zaidi ya Muhimbili. Imani ni zaidi ya KMC. Imani ni zaidi ya Mirembe. Naweza kana mambo mengi kukuambia. Ngoja. Mwezi wa pili mwaka huu kuna mama alinipa namba, akaniambia ndugu yangu ana tatizo. Lakini hakuniambia tatizo lake. Akaniambia chukua namba utawasiliana kule alipo. Nikamwambia sawa. Aliponipa namba nikampigia, akaniambia sikiliza, na ndugu yangu hapa ni kichaa, ni mama wa miaka 40. Ni kichaa. Ni kichaa. Ndio. Tatizo lake lina miaka 3. Tumepeleka Mirembe, wamesema imeshindikana. Nikamwambia mama, nakupa bima nyepesi tu ya imani, ndani ya siku 3 ndugu yako atakuwa amepona. Unaweza ukaona kwamba huu ni upuuzi. Ni upuuzi. Mgonjwa ambaye ameshindikana Mirembe, ambaye ndio hospitali ya taifa ya kichaa, alafu nakupa bima ndani ya siku 3 mgonjwa wako atakuwa amepona. Hiyo ni operation namna gani? Ni dawa ambayo inafanya kwa kiwango cha namna gani? Ni dawa yenye nguvu kiasi gani ambayo inaweza kumponya mtu haraka hivyo? Nikamwambia tuombe. Nikaanza usiku tu, Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa huyu mtu na kushukuru, amen. Maombi simple tu. Mimi sifanyi, anayefanya ni Yesu. Mimi nimezungumza tu. Wakati huo nampa guarantee yangu, nampa bima yangu Yesu, kwamba Yesu, umeona madaktari wamesema ameshindwa, wao umesema ushindwi jambo, haya zuilika sasa. Jambo simple. Yule mama alikuwa hawezi kulala usiku. Asubuhi ananipigia simu, hakika leo mtumishi, huyu mtu amelala kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 3, mtu alalagi usiku. Nikamwambia sawa. Tukaomba siku ya pili mpaka usiku. Asubuhi ananipigia simu, wanasema yule mama alikuwa hawezi kuongea. Yaani kwa lakini siku ya pili mama anaweza kaongea. Anazungumza mazungumzo mazuri. Tena kwa nikamtrust mimi mwenyewe, nikamwambia halo mama, akasema nashukuru mtumishi kwa maombi yako, maana amenisaidia. Mtu ambaye alikuwa hawezi kuongea. Ni bima. Bima ambayo ni zaidi ya bima ya serikali ya NSSF. Haleluya. Sijui unaelewa. Naweza kana mifano mingi ya kukuelezea kuhusu imani, lakini unachotakiwa ni kuamini ndani ya maisha yako ya kwamba Yesu ndiye bima na ndiyo kila kitu kwenye maisha yako. Jambo ni jepesi tu. Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hahitaji maneno ya kukulazimisha uamini, hahitaji kutumia nguvu, hakutawali kwa nguvu, anakuambia tu maneno mepesi, kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Kinachotakiwa ni wewe sasa kukata bima ya wokovu, kukata bima ya imani. Yaani katika ule upumbavu wa Mungu ndipo penye hekima zaidi hekima ya wanasayansi. Katika ule ule upumbavu wa Mungu, humo ndimo ulimojificha nguvu ya uzima. Haleluya. Haleluya. Naweza nikawa na mambo mengi sana. Au nikwambie? Sikiliza. Nikwambie. Kila kitu, jambo la kwanza, andika. Lakini unaweza usinielewe. Jambo la kwanza, kila kitu kipo katika utimilifu wa imani. Hatuwezi kuielezea imani ni nini, lakini kila kitu kipo ndani ya utimilifu wa imani. Haleluya. Jambo la pili, imani ni nini? Imani ni upumbavu kwa Mungu. Yaani jambo la kwanza, kila kitu kipo katika utimilifu wa imani. Lakini jambo la pili ni kwamba imani yenyewe ipo katika upumbavu wa Mungu. Wamesema hauwezi, lakini imani nakwambia unaweza. Wamesema hutafanikiwa, lakini imani nakupa guarantee ya kufanikiwa. Huo ni upumbavu kwa wanadamu. Lakini hajasema kwenye Isaya 53 kwamba tujapoonekana wajinga mbele za watu hatutapotea. Haleluya. Upumbavu wa Mungu ni nini? Upumbavu wa Kristo Mungu ni Kristo Yesu. Jambo la tatu hilo. Jambo la tatu. Yaani upumbavu wa Mungu ni Kristo Yesu. Ni simple sana. Ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo Mungu anaheshimu ile mamlaka aliyokuwa nayo Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni nini? Yesu Kristo ndiyo hiyo nguvu sasa ya Mungu mwenyewe. Si umenielewa? Jambo la nne, kwamba Yesu Kristo ndiyo hiyo nguvu ya Mungu mwenyewe. Mjaelewa? Nimekwambia jambo la kwanza, kila kitu kipo ndani ya utimilifu wa imani. Alafu jambo la pili, imani ni upumbavu kwa Mungu. Alafu jambo la tatu, huo upumbavu wa Mungu ndiyo Yesu Kristo. Alafu Yesu Kristo ndiyo hiyo imani, hiyo ndiyo nguvu ya Mungu. Haleluya. Nikupe mifano haraka haraka kwenye Biblia. Kwani katika ule upumbavu wa Mungu, yani hiyo imani, je, watu hawakupokea wafu? Wafu hawakufufuliwa katika imani? Katika sayansi tunaweza tukaileta sayansi leo hii tukaeleza namna gani ambavyo Lazaro aliweza kufufuliwa. Tunaweza tukaeleza mtu ambaye alikuwa amekufa kwa siku 4, tena Biblia inasema ameanza na kuoza. Tunaweza tukaeleza kwa vipimo vya sayansi alifufukaje huyu mtu? Sikiliza, ni rahisi sana. Mtu anaweza kafa sasa hivi, baada ya dakika 5 ukaomba, tutasema alikuwa amezimia. Hatutaamini kama alikuwa amekufa, tutasema amezimia. Lakini huyu mtu amekufa ndani ya siku 4, na sisi vipimo vya kisayansi vimethibitisha kwamba huyu mtu amekufa, na tena sio kufa, ameanza kuoza. Lakini neno simple, Yesu anasema Lazaro njoo, alafu anafufuka. Mtu anatoka kaburini. Tunaweza kueleza kisayansi? Tunaweza kuelezea kisayansi? Hatuwezi kuelezea. Lakini tunawezaje kuelezea watu ambao walikuwa dhaifu na duni, ambavyo Mungu aliweza kuwainua? Tunaweza tukaelezea namna ambavyo kijana mdogo anaitwa Daudi anampiga shujaa na mzoefu wa vita Goliati. Tunaweza tukaelezea kisayansi, tunaweza kuelezea kisomi, ama tukaenda jeshini tunaweza tukaelezea mtu ambaye ana mikuki, ana mapanga, ana ngao, anapigwa na jiwe. Tunaweza tukaelezea? Hatuwezi kuelezea. Lakini namna ambavyo Mungu alimtoa Daudi kutoka pale machungani akamleta akawa mfalme, tunaweza tukaelezea? Hatuwezi kuelezea kisayansi, hatuwezi kuelezea kibinadamu. Hapo tunaweza tukaelezea katika imani ya kwamba Mungu ndiye mwamuzi wa mambo yote. Haleluya. Bado hatuwezi kuelezea. Tunaweza kuwaelezea namna ambavyo watu ambao walikuwa ni mambumbumbu zungulaleli, yani ni darasa la kwanza failure, yani amesoma darasa la kwanza alafu na bado amefeli, alafu akasimama mbele ya watu mashuhuri na bado akaitetemesha ulimwengu. Hatuwezi kuelezea namna ambavyo Petro anasimama katikati ya Mafarisayo, anazungumza kwa ujasiri na nguvu nyingi. Biblia inasema walipomtazama Petro wakatambua cha kwanza ni mtu asiyekuwa na elimu, halafu amechemsha vichwa vya Masadukayo na Mafarisayo. Hatuwezi kuelezea kisomi, ila tunaweza tukaelezea katika imani. Biblia inasema wakatambua kwamba Petro alikuwa pamoja na Yesu. Yesu ndiyo hekima, Yesu ndiye nguvu. Au tunaweza tukaelezea namna ambavyo Naamani anaponywa ukoma wake. Jambo simple tu. Sikiliza, wewe nenda katika mto wa Yordani ukajitose. Ukijitosa ukoma wako unapona. Lakini masayansi wanasema ukoma hauna dawa. Ukoma ungekuwa na dawa, Dodoma kusingekuwa na wenye ukoma wale. Sio kama hela pale. Wakoma singekuwepo. Lakini nini? Kisayansi imeshindikana. Lakini Yesu anakupa bima. Nenda kajitose kwenye maji. Maji! Maji ambayo ng'ombe wanakunywa na kunywa humo, wanafulia mama humo. Mitaro ya mjini imetupia humo. Alafu kama tusipo, nenda kajitose. Alafu utakuwa mzima. Sio sayansi, sio elimu iliyotumika pale. Ni ule ule upumbavu wa Mungu kidogo, upumbavu ule ule wa Mungu. Yaani imani, imani, imani ambayo ilikuwa inaamua yote hayo. Haleluya. Nitakwambia mengi mengi, lakini kama usijaelewa hichi ninachokizungumza, hata kama nitazungumza siku nzima huwezi kuelewa. Ni imani. Niamshie wewe. Sasa hivi ndio kwanza bado saa 2. Huyo wa nyuma hapo pembeni yako. Sasa hivi ni kwanza saa 2. Amka kijana. Kuna vitu viwili hatari sana ndani ya ukiwa kanisani. Jambo la kwanza, usingizi ni hatari sana. Kwa sababu shetani anachukua usikivu wako.
Jambo la pili, kupiga miayo mara kwa mara inawakilisha kifungo ulichokuwa nacho. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wakorinto wa kwanza 1:18. Mtume Paulo anasema neno la msalaba ni upuuzi kwa waliopotea. Ni upuuzi kwa waliopotea. Lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu katika Kristo wake. Wewe na Mungu wako ndio anayejua ni mangapi ambayo yamekutatiza. Unajua mzigo wa tatizo lako ulilokuwa nalo wewe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 18 akasema ndani ya moyoni mwake, hakuzungumza kwa kinywa, hakwenda kwa watu kuambia nitafanya hichi. Akasema ndani ya moyoni mwake, mimi nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Nataka nikupe bima ya Mungu leo, bima isiyogoshiwa, bima isiyochanganywa, bima ambayo haijawahi kushindwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nataka leo mguse Yesu kwa imani. Usiangalie namna ambavyo umestruggle sana, usiangalie namna ambavyo umepita, usiangalie namna ambavyo umeombewa ama kuomba. Nataka umguse Yesu kwa pindo lako. Mguse Yesu kwa imani, kimya kimya. Mwambie Yesu, nataka hichi leo, ninaamini naweza nikapona. Sikiliza, nataka nikupe bima hata kama una ukimwi. Leo andika tarehe hii, andika ni tarehe 3 mwezi wa 8. Nakupa bima ya siku 7 hata kama una ukimwi. Amini, amini. Ndani ya siku 7 nenda kapime. Baada ya siku 7, siku ya Jumamosi nenda kapime. Ni Yesu, si mimi. Unaloona hili tatizo limenishinda, nakupa bima leo. Katika ule upumbavu wa ulimwengu ambao haukutaka kusikia, haukuelewa, Mungu ndipo alipotaka kuwaokoa wale waaminio. Amen. Funika macho yako. Funika macho yako. Zungumza na Mungu ndani ya moyo wako. Siwe na maneno mengi. Mwambie Mungu ninaamini. Mwambie Mungu ninaamini utatenda. Maana nimejua kwako iko bima isiyoshindwa. Wamekwambia huna elimu, huwezi kumiliki biashara au kampuni. Hata kama amesema umetoa mimba sana, huwezi kuzaa. Bima ipo asubuhi ya leo. Ni Yesu Kristo pekee. Ewe Mfalme Masia, wewe uliye Baba wa utukufu, unayeweza kufanya mambo mazito yale ambayo fahamu zetu zimeshindwa. Tunakuja mbele asubuhi ya leo, tunakuja mbele zako Baba. Hakuna ambapo mwanadamu alikutumainia akaachwa. Daudi akasema nalikuwa kijana hata sasa ni mzee. Ni kwa sababu aliona matendo yako makuu na yenye nguvu. Ndani ya hekalu lako wako watoto wako wamelisikia neno lako asubuhi ya leo.
Wamekuwa na maswali wakitaka kujua Mungu uko wapi. Wanajiuliza Mungu uko wapi unayetenda mambo makubwa. Na leo wameweka imani yao kwako. Wameligusa vazi lako Yesu Kristo kwa imani, kama yule mwanamke. Wameingia kilindini mwako damuni. Wanahitaji kufunguliwa. Wanahitaji kufunguliwa, wakitamani kujua hatima za maisha yako. Baba wa mianga, katika makutano haya jidhihirishe asubuhi ya leo kwamba wewe ndiye bima yenye nguvu. Katika ulimwengu tunazo bima nyingi, lakini zina expire. Tunazo bima nyingi, zina kiwango cha fedha. Bima za wanadamu haziwezi kuponya kansa. Bima za wanadamu haziwezi kuponya ukimwi. Bima za wanadamu haziwezi kuponya vifungo. Bima za wanadamu haziwezi kutoa pepo. Tumekata bima asubuhi ya leo, tumekata rufaa. Tumekata rufaa Yesu. Tumekata rufaa Yesu. Tumekata rufaa kwa kuja kwako. Tumekata rufaa kwa kuweka imani na kwamba wewe ndiye mwamuzi wa yote. Yote yanawezekana katika yeye aaminiye. Watoto wako ambao hawana watoto na hawajui suluhisho lao, ndoa kwao ni changamoto Yesu, kwa sababu ya vifungo. Hawana furaha ya wokovu. Kila kazi wanazozifanya zinakufa. Wewe ndio huo ufufuo na uzima. Uko Baba usiyeshindwa, uko Mungu usiyeshindwa. Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu hujawahi kushindwa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Kutana na kila mmoja aliyekugusa Yesu kwa imani. Kutana na kila mmoja aliyekugusa. Usimwache, usimwache. Wako wa mama na mabinti, matumbo yao siku yanasumbua, wakiingia damu haikatiki, maumivu makali, kama yule mwanamke anatokwa na damu. Bima yako Yesu wamekata rufaa kwa bima yako. Wako wanaume hawajui suluhisho la maisha yao. Waguse Yesu leo, dhihirisha leo ukuu wako, dhihirisha leo nguvu zako, dhihirisha ile mamlaka unakuwa nayo. Nimeona ukiponya wengi, nami siwezi kueleza namna ulivyoponya. Ni kwa sababu ya nguvu ya kimbingu ilitembea. Zilika asubuhi ya leo Yesu Kristo, wamekata rufaa kwako. Madaktari wamesema haiwezekani, wasomi wamesema haiwezekani, washauri wakasema itawezekana, wakuu wa mashuhuri wakasema hapana, hatujawaiona. Wewe ambaye ni yote katika yote, unajua hali ya mwanadamu, wamekata rufaa kwako, wamekata rufaa kwako kwa imani, kwa imani, kwa imani, ni imani, kwa imani wapandishe viwango vya juu Yesu Kristo.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.